Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu.
Naam, haleluya mtu wa Mungu, tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Nimekuja mbele yako kushauri haya mambo ambayo yamekuwa ni chokochoko ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Kenya. Tufanye nini ili yasije yakatokea haya ambayo kwa wenzetu yamefika mbali kama ya DRC Congo. Kila kuchapo vikosi vya waasi vinaibuka na kuinuka, lakini pia wanajaribu kumpindua aliyepo madarakani na namna zingine zingine, ili tusije tukafikia huko. Tufanye nini ili tusije tukafikia huko kama wenzetu yalivyoibuka? Tufanye nini? Nashauri mimi kama mtu wa Mungu, na neno la Mungu linasemaje? Mithali 17 mstari wa 13 anasemaje? Anasema hivi: yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Ni heri kutenda mema kuliko kisasi ni juu ya Bwana. Mbele anasema mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji. Mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji. Basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Kwa nini naongea haya? Naongea haya kwa sababu baada ya kuona chokochoko la Tanzania na Kenya, baada ya hili chokochoko, ili mbele yasije yakatokea kutokea, baadaye watu wakalia wakasema ni heri Nyerere, ni heri Mwinyi, ni heri watawala wengine waliopita, tusije tukafika huko, ili tusije tukafika huko kabisa. Kwa neno la Mungu, neno la Mungu linasema, narudia tena, ye mwanzo ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Acheni ugomvi kabla haujafurika. Naweza nikasema haya, naweza nikasema haya. Kwa maana hiyo, ili kutengeneza, kujenga msingi imara ambao amani itakuwa inadumu, lakini pia itadumu milele milele na milele sana. Kuna mambo ambayo ni madogo, ambayo ni kama madogo, lakini yakifuatwa ni mambo ambayo yatafanya mataifa yetu yadumu kwa na amani sana. Sitamani yaje mataifa yetu yaje yatokee kama yaliyotokea, yanayotokea ama yanayoendelea kutokea DRC Congo. Vinaibuka vikosi vya waasi, automatically wanajikuta wanapigana wao kwa wao, lakini yote katika yote hayo machokochoko ni kuwafurahisha mabeberu, ni kuwafurahisha mabeberu. Sasa ili wale jamaa wasifurahishwe, ni kushtuka mapema na kuanza kujua tufanyeje ili amani iendelee kudumu na izidi kudumu. Ni kukaa chini na kuongea. Hayo mambo yanazungumzika, hayo mambo yanaongeleka, yanaongeleka. Rais wa Kenya, kaa chini, keti chini na watu wako, ongea nao kwa upendo. Rais pia wa Tanzania, Kaa chini na watu wako, ongea nao kwa upendo. Kutaneni wawili, rais wa Tanzania na rais wa Kenya. Kaeni chini muyazungumze, yaishe, yaishe. Kwa nini nawahusisha wawili, nawahusisha marais wawili, rais wa Tanzania na rais wa Kenya? Kwa sababu, kwa nini nawahusisha Samia Suluhu na William Ruto? Kwa sababu najua hawana hawana namna za mapishano, najua hilo hawana. Kwa nini nawahusisha wawili? Nawahusisha wawili kwa sababu wao ndio sauti ya mwisho katika mataifa yao, katika nchi zao. Ndio sauti ya mwisho, kwa sababu mambo huwa yanaanziaga chini, huwa yanaanzia chini. Huwa mambo yanaanzia chini. Unaona nchi ni vurugu, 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 vurugu. Sasa asipozungumza huyu top, huyu ambaye ni yeye kwa nchi yake ndo sauti ya mwisho, basi mambo huwa yanakuja juu sana na kujikuta automatically kwamba zinatokea chokochoko za wenyewe kwa wenyewe. Sitamani tufike huko, sitamani kabisa tufike huko, tufike huko, tufike huko. Huko ni kubaya sana, ni kubaya sana, ni kubaya sana. Ukitaka ujue kwamba ni kubaya sana, uliza wenzetu wa DRC Congo. Uliza wa DRC Congo. Tukichezea hii amani tulionayo, tukichezea amani tulionayo, ndipo tutakapokuja kujua kwa nini wenzetu, kwa nini mataifa mengine wanakuwa wakimbizi wengi. Kwa nini mataifa mengine wanakimbiliaga kwenye mataifa yetu? Ndipo tutakapokuja kujua hakika maji yakimwagika ni hayazoreki. Haya mambo yanazungumzika, haya mambo yanaongeleka, mambo haya yanaongeleka, yanazungumzika na yanaisha. Sasa nazungumzia nini hapa ama naongelea nini hapa? Haya mambo tukiyachukulia kimzaa, tukiyachukulia kimzaa, kimzaa mzaa, yataenda mbali sana, mbali sana, mbali sana. Sasa mimi kama mtu wa Mungu nimekuja hapa ili kuongea ili yasijefika mbali. Hapa mwanzoni kabla hayajaenda mbali, tuketi chini tuyaongee, tuyazungumze, yaishe, yaishe, yaishe. Nchi za wenzetu tunaona vita vyenyewe wenyewe kwa wenyewe. Ukiangalia walikoanza, hawakuanza ni ghafla tu binivu ti ti ti, hapana. Walianza kwa mambo madogo madogo tu, sio kwamba yalikuwa ni makubwa kivile. Yalikuwa ni mambo madogo madogo tu ambayo ni mambo ya kuketi chini na kuzungumza, ila yalipuuzwa, yalipuuzwa. Baadaye ilianza kutokea ya kutokea, chokochoko hizo zilianza kutokea, zilianza kuendelea. Sasa natamani sana tusifike huko, natamani sana tusifike huko, sitamani kabisa, sitamani kabisa tufike huko, sitamani kabisa tufike huko, tufike huko, yaani sitamani kabisa tufike huko. Na kwa wakati kama huu, kwa wakati kama huu, Mungu anaweza akaruhusu, Mungu anaweza akaruhusu tupite kwenye wakati fulani fulani, kwenye tanuri fulani la moto sana. Mungu anaweza akaruhusu tupite kwenye tanuri fulani la moto mkali sana, mkali sana, mkali sana.
Mkali sana, ili watu waje wajue kwamba tuliichezea dhahabu, ili watu waje wajue kwamba tulichezea madini. Kivipi? Kwa wakati kama huu, kwa kipindi kama hiki, sio kipindi cha kumuongelea vibaya, cha kumsema vibaya JPM. Kwa sababu najua na naamini hilo, JPM ni kweli kila mmoja huwa na madhaifu yake, kila mmoja huwa na madhaifu yake, ila mizani tu ndo huwa zinazidiana. Ni kuna mema anaweza kazidi, mizani kashuka, au ikazidi kashuka. Mizani tu huwa ndo zinazidiana, lakini kila mtu yaweza kuwa ana mapungufu yake. Lakini JPM alikuwa ni mtu. JPM kilikuwa ni chombo ambacho kilikuwa kikitumiwa na Mungu. Sasa sitamani kufika huko kuongelea hayo huko, hapana. Nimeongea haya ambayo tuko nayo sasa, ambayo ni kama mambo madogo, ila yanaweza yakazalisha chokochoko. Tukapita kwenye wakati fulani ambao ni mgumu sana, mgumu sana, mgumu sana. Ili tusije tukafika huko, ni kitu gani kifanywe ili tusije tukafika huko? Ni wakati wa kuzungumza, ni wakati wa kuongea, kuketi chini na kuongea. Kila mmoja aongee na wananchi wake. Samia aongee na rais na watu wake, Ruto aongee na watu wake, na wawili hawa wakutane wazungumze, yaishe. Itakuja ifikie wakati ambao haya mambo yasipoongeleka mapema hivi, yasipojadiliwa mapema hivi, tutakuja tujikute automatic tumevunja uhusiano, tumeukata uhusiano, na tunaweza kujikuta sasa watu ama wananchi toka Kenya hawana uwezo wa kuja Tanzania, na walioko Tanzania hawana uwezo wa kwenda Kenya ama Uganda. Unaweza kujikuta walioko humu Tanzania wakafanyiwa ya kufanyiwa, yani Wakenya walioko Tanzania, haya mambo yasipoongelewa mapema, ili kujenga, kuzidi kudumisha, kujenga amani, yasipoongelewa mapema, unaweza kujikuta waliopo Tanzania wakafanyiwa ya kufanyiwa, na waliopo Kenya na Uganda wakafanyiwa ya kufanyiwa. Yani Watanzania waliopo Kenya ama Uganda wakafanyiwa kufanyiwa, ama Wakenya ama Uganda waliopo Tanzania wakafanyiwa kufanyiwa. Ninachoongelea ni nini hapa? Ijengwe amani, itengeneze. Tunatamani sana sisi kama watu wa Mungu amani izidi kudumu, amani izidi. Tukasema tuiombee amani. Hapana, hapana. Amani haiombewi. Mungu, dumisha amani katika taifa letu la Tanzania. Dumisha amani katika taifa letu la Tanzania. Dumisha amani. Kama tutakuwa ni watu wa kuombea tu, wa kuomba tu, wa kuombea tu, pasipo kuongea, nini tufanye ili amani izidi kudumu? Nini tusifanye ili tusije tukavuruga amani? Automatically tutajikuta yale tunayoombea tunapiga tu ni upepo, Unapiga tu ni upepo, hakuna tunachojenga ama tunachotengeneza. Sasa naweza nikasema nini tufanye ili amani yetu izidi kudumu, izidi kudumu. Ni kuketi chini na kuyaongea na kuyazungumza. Tuamini pia katika kuyamaliza kwa kuongea. Tuamini pia katika mazungumzo. Tuamini pia katika kuongea. Kuongea ili yasije yakatokea yakotokea, ili isije ikatokea chokochoko, isije ikatokea chokochoko. Tuamini pia katika kuongea. Tusiamini tu katika mtutu wa bunduki. Tusiamini tu katika kutekana, tusiamini tu katika kuumizana. Tuamini pia katika kuongea. Tuamini pia katika mazungumzo. Tusiamini tu katika ubabe na matusi na kutukana. Hapana, hatutajenga. Tutaendelea kubomoa. Tutaendelea kubomoa. Sasa nitoe ushauri huu kwa raia wa Kenya. Naona mmeandamana sana kutukana, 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 tukana, matusi, matusi, matusi. Sasa nitoe ushauri huu. Tusitafute umaarufu wa kipumbavu na kijinga. Tusiamini tu katika matusi na kutukana, tukiamini ndo kujenga. Wakati fulani unapoweza kuhisi unajenga, kumbe ndio unabomoa zaidi, kumbe ndio unazidi kubomoa. Tusimchafue, tusimchafue, tusimchafue William Ruto, tusimchafue Ruto kwa kutukana tu waliomo Tanzania, kwa kumtukana rais wa Tanzania. Hapana, tusiamini tu katika matusi, tusiamini tu katika ubabe, tusiamini katika kile tunachoita nini, tunachoita sasa tutawakomoa, tutawakomesha, hapana, tusiamini tu katika matusi, kutukana, kutukana. Hapana, tusiamini tu huko. Wakati fulani tuamini pia katika mazungumzo ya amani, mazungumzo ya utulivu, mazungumzo ambayo hataleta ukinzani, kukinzana kinzana. Sasa nashauri kwamba tusiamini tu katika hayo mambo hasi, lakini pia tuamini na mambo chanya. Tuamini pia na mambo chanya. Yaani ikiwezekana kata aka ka clip, kata aka ka ushauri, mtumie, msendie, mtumie yoyote ambaye naona ni Kenya tukana tukana tukana. Hapana, tusiamini tu katika matukano, tusiamini tu katika matusi. Naona watu wa IT wajaribu kutukana mama, kutukana mama, kufanya vyovyote. Tusiamini tu katika hayo. Wakati fulani takiwa ujiulize sana. Mtu unayemtukana, unayemfanya chochote, yeye jibu lake ni kukaa kimya, haongei. Haongei. Kama haongei, hebu kaa chini, jitafakari, kwa nini haongei? Kaa chini, tafakari, tulia. Kaa chini. Hebu nilichokifanya ni sahihi?
Mbona sijajibiwa? Je, ni sahihi nilichokifanya? Kama sio sahihi, achana nayo, endelea kusonga mbele. Wakati fulani tusiamini tu katika hayo ya kutukana tukanana. Tunaweza tusifikie tu huko kwenye kutukanana tukaanza kutamani kuoneshana kwamba nani sasa ni mbabe, nani sasa ni mbabe, nani sasa mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye power kubwa. Tukajikuta automatically tumeanza kuwa kama Kongo, tukaanza kupigana sisi wao kwa wao. Sasa nikwambie, nikupe siri hii from heaven ya kwamba tukianza kupigana sisi kwa sisi, tukianza kupigana sisi kwa sisi, kitakachofanyika ni hiki. Moja, tutawafurahisha sana mabeberu. Mabeberu watafurahi sana. Mabeberu watakachofanya ni hiki, ni kujifanya kuleta silaha, kuleta misaada ya silaha ili tuzidi kuuana sana. Wao watakachokuwa wametarget sana sio ule msaada wanaowaletea. Watakachokuwa wametarget sana ni wakati fulani mtu hawezi akaona ni hasara akikupa wewe gorori akachukua kwako dhahabu, akakupa 10,000 akachukua kitu chenye thamani zaidi ya 10,000. Mtu hawezi akaona hasara. Yaani ni watajifanya wataleta msaada na wataketi ule upande ambao ni kama ndo wanauelewa sana na wanaupenda sana. Wakishakaa hapo wataleta silaha. Wakishaleta silaha watakuwa wanajifanya wanasaidia, alafu wanaendelea kuchukua vitu vya maana, vitu vya thamani, vitu vyenye maana vitakavyowasaidia na kuvikimbiza kwenye nchi zao. Sasa ifikie level, ifikie hatua tushtuke hayo, tushtuke. Hawa watu hawatuwazii mema na hawajawahi kutuwazia mema hata siku moja, hata siku moja. Lengo lao na mawazo yao ni sisi tu tuane, tupigane pigane, tuane wane. Sasa ifikie hatua na level tushtuke, tushtuke, tusije tukafikia huko ambako tunaweza tukafikia. Mimi kama mtu wa Mungu naongea kabisa kwa nia njema na nia ya dhati. Haya mambo yanaisha. Haya mambo yakizungumzwa, yakiongelewa, ukiongea, ukiketi chini na kuyaongea, yataisha. Yataisha na hatutaendelea hayo kutukanana, tukanana, tukana, tukana, matusi, matusi, matusi. Huko hatutafikia. Naamini kabisa hatutafikia. Hem, tuamini pia katika kuyaongea, kuyazungumza kwa amani. Hiyo ndiyo njia itakayopelekea amani yetu izidi kudumu daima. Nashukuru na asante kwa kunisikiliza, kwa wewe ama kwa yeyote uliyefika mpaka huku mwishoni. Nashukuru sana. Neema Kristo Yesu yupo pamoja nanyi nyote. Amen.